Mimi injinia, umenishukuru vya kutosha sana. Mimi sikushukuru chochote, ila Allah mwenyewe ndio anayejua, sio mimi. Sisi binadamu tunaishi ndani kwa una kilichomo humu ndani mwako sikijui. Unanielewa vizuri injinia? Hichi ndani humu unachokiwaza mimi unaweza ukawa unanishukuru, lakini mimi nakung'onga. Unatoa hela. Unanielewa vizuri? Leo mimi sina chochote cha kukwambia, ila anayejua ndani ya moyo wangu ni Mwenyezi Mungu peke yake, ambaye kesho atakayenipa adhabu ya kaburini, si mtu mwingine yoyote.
Allahu Akbar.
Sijawahi kupewa mwaliko na kiongozi yoyote yule zaidi ya wewe, na nawaambia watu wa Yanga wasikie, wakija wakikupoteza wewe watakuja kulia kilio cha mbwa na kuonyeshea kidole cha shahada hicho.
Sheikh Saidi.
Kwanza unajua kuunganisha watu. Pili, unajua hawa watu niendelee. Waswahili sisi tunataka Ali. Waswahili wa Yanga wanataka wao raha, karaha hawataki. Na hili kila siku kwenye vyombo vya habari naliongea. Yanga hawataki karaha, wao wanataka raha tu. Karaha kwao ni tabu. Siku moja najua ulipotoka au ulishikwa na hasira, ukasema watu wanatoka huko watokako, wameshakula visampu vyao, wameshakula ugali wao, miogo yao, lakini wanakuja kuongea vitu ambavyo hawavijui. Ni kweli na ndivyo tulivyo, wala sikupingi, na hilo neno liliongea ni kweli, lakini unaona maneno yaliyotokea, watu wakakwambia injinia, omba msamaha, ukaomba msamaha, lakini kwa nini uliongea? Aziz Ki hakuna mtu yote anayejua hapa anachukua shilingi ngapi. Aziz Ki hawajui nani anamfanya Aziz Ki anatulia, anacheza mpira, anapata wapi pesa, anapata wapi maisha mazuri, ana relax vipi? Shekhe, si hatujui, si kazi yetu, kada kada kaweka pale kada, basi ndio tunachokitaka. Ila mimi nachokwambia wewe umenistiri mimi, haki ya Mungu na Mtume umenistiri. Bali umenistiri. Yaani wewe bwana mdogo umenistiri. Anayejua ni
Mungu.
Nilikuwa naomba kila siku injinia, naomba nipande ndege. Mungu, mimi napofanya kazi ndio eneo mliochukua. Kwanza mimi kuja kwenu hapa, nyinyi ni partners wetu. Mimi nafanya kazi railway na nyinyi mmeweka uwekezaji wenu kwenye eneo letu la reli. Kwa hiyo hata kuja mimi sijaja kwa ajili ya Simba wala sijaja kwa ajili ya Yanga, nimekuja kwa ajili yako wewe ulionialika katika futari hii. Umenielewa sijui? Ndege zinapita pale zinaenda. Anasema siku moja nililia na nafsi yangu. Nyie mnacheka, lakini mimi ni vitu ambavyo vimenitokea.
Mimi nimefurahi.
Nililia na nafsi yangu nikasema, Mwenyezi Mungu, kwani mimi ni nani na wale wanaopita pale ni kina nani? Si wana moyo kama wa kwangu. Hebu Mwenyezi Mungu nisaidie siku moja tu nipande ndege. Mwenyezi Mungu ameniletea ndege, nimepanda Airbus. Dar es Salaam to Mwanza.
Ya kwenda hatari.
Nilienda kutembea shekhe. Nilienda kufanya nini? Mimi bwana, watoto acha watuwekee hivi vitonge vyao, lakini na nilikuwa naomba usiku na mchana nikutane na wewe nganganga. Hivi kama leo Wandula, sisi Wanyamwezi tunasema Wandula, yani tunatazamana. Mimi na furaha kubwa sana.
Yaani Wandula.
Naweza nikaongea usiku kucha, yani na hata usilale. Na hakuna aliyopiga naye picha dhidi yangu mimi. Nani mwingine? Bwana, hebu shika kamera.